Kamishna wa eneo la Pwani John Elungata kwa sasa anaongoza mkutano wa usalama katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, kufuatia mapigano ya hivi punde yaliyosababisha vifo vya watu wawili. Mapigano hayo yalizuka mwishoni mwa juma, yalisababisha watu kadhaa kujeruhiwa na nyumba kadhaa kuchomwa moto. Faisal Abdurrahman yuko standby kabisa kutupasha ni yapi yaliyofanyika ama yaliyozungumzwa kwenye mkutano huo kutoka Madogo.
Naam, shukran sana Babu. Ulivyosema tu, tuko katika eneo la Madogo ambapo kamishna wa usalama eneo la Pwani John Elungata anafanya mkutano wa faragha na wazee wakaazi ili kujua tu chanzo ya vita vya kimbari iliyoshuhudiwa katika eneo hili kwa takriban siku 4 sasa. Kumbuka kwa hadi kufikia sasa watu wawili wameweza kukufa na wengine wasita kujeruhiwa. Na chanzo inasemekana kuwa ni ardhi iliweza kusababisha watu hawa au jamii hizi mbili kuzozania. Kwa sasa anasema tu atazungumza na wakaazi na vile vile wazee na vile vile afanye mkutano wa faragha na wakuu wa usalama eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, ili kupata ripoti rasmi. Baadaye anasema ataweza kuzungumza na wakaazi wa Madogo ili wadumishe amani. Vile vile ataweza tu kuhutubia wanahabari. Ni vita ambao vilikuwa vikiendelea au hali ya hatihati imeweza kushuhudiwa katika eneo hili kwa takriban kuanzia Ijumaa hadi jana. Kwa sasa hali ya utulivu imeweza kushuhudiwa katika eneo hili la Madogo, na wakazi na wazee wakisisitiza kuwa amani na usalama idumishwe katika eneo hili la Madogo. Tutaweza tu kusubiri kamishna wa eneo hilo John Elungata baada ya yeye kumaliza mkutano yake ya faragha aweze kuhutubia wanahabari, baadaye afululize na kuzungumza na wakaazi wa Madogo eneo la kaunti ya Tana River. Kwa sasa swala ni swala ambalo tunalifuatilia kwa kina, tutaweza kulijuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu, ili tukipata ripoti rasmi kutoka kamishna wa eneo la Pwani Bwana John Elungata.